Surura.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya
Na wajumbe wafurahi kwamba Wananyanungu wamenizawadia mbuzi. Hata kama umehama, unatuombea dua, Mungu aendelee kutubariki na watoto wetu tutakaofungua shule wasome hapa kwa nia njema na kwa nia nzuri, waje kuwa na elimu kama ya kwako. Moja wapo kijana wa Nyanungu aitwe mkuu wa wilaya. Asanteni sana, pokea zawadi yako Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Asante, asante sehemu ya familia hii. Nashukuru sana ndugu zangu wa Nyanungu, hasa wazee wangu, asanteni sana, tunaisubiri kwa hamu hiyo siku.
Haya sasa. Vijana ambao tangu nimetembea sijapata watu wanaochapa kazi kama vijana wa Nyanungu. Kusema ule ukweli, nimezunguka, nimekaa Marasomoche, nimekaa Msati, nimekaa Kenokwe, nimekaa Kuitete, lakini sijawahi kupata vijana wanaojituma kama hawa. Kijana yuko tayari kuweka mzigo wa sementi kichwani analeta kwenye sekondari hiyo. Hata mimi nilimkuta mmoja ameubeba kichwani na uzee wangu, kamwambia tua, funga kwenye pikipiki yangu, nikauleta mpaka hapo kwa kumhurumia na kwa jinsi wanavyojituma. Na washukuru sana vijana wa Nyanungu. Kusema ule ukweli, hawa vijana wakiwezeshwa wanaweza. Ingawa wanawake walisema kwamba tukiwezeshwa wanaweza, lakini baadaye wakaweza. Na vijana wa Nyanungu wanaweza. Bwawa wamefyeka mara tatu, wanafyeka, mchimbaji anakuja linatoka. Shauri wa wazee wetu, shauri wao, hata hiyo sekondari singeiona. Kuna mtu mwingine tulisema kwenye kikao kule Manyago kwamba unakuwa mtendaji, ukitoka utendaji wache alama. Hizi ni alama unazoziacha, na hizi ni alama ambazo hata viongozi wetu wanaziacha. Hatutawasahau Kinyerere, hatutasahau mtendaji, hatutasahau hata mwenyekiti aliyeongoza kwa awamu hii. Ndani ya uongozi kuna misukosuko, kuna changamoto, na changamoto zinatatuliwa na vikao. Tunakushukuru. Hayo ndio ujumbe ambao vijana wamenituma kuwakilisha kwenu, kwako mkuu wa wilaya, mbele yenu na mbele ya wazee, mbele ya serikali ya kijiji, mbele ya wakina mama wetu walioko hapa, mbele ya vijana wetu. Asanteni na kutakia kila la heri. Mwenyezi Mungu akutangulie. Hiyo gari isije kupata pancha hata mara moja, ikufikisha salama mpaka nyumbani kwao. Asanteni.